Watazamaji wa Baraza Media TV, mimi ni Thomas Sankara Malia Mungu Venas na tuko ndani ya studio za Baraza Media TV hapa Montreal, Canada. Na leo tumempokea mgeni wetu rasmi kutoka Toronto hapa Canada, na ni CEO wa Africanada TV na Uvira Online, na si mwingine ni ndugu William Muyuku. Karibu ndani ya studio zetu.
Na antuka nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa kwa studio and antuka ni honneur kubwa sana kwangu.
Antuka haikuwa rahisi Bwana William kuja ndani ya studio zetu. Hii ni kama invitation ya tatu ama ya nne, lakini ame make it na sasa tuko naye ndani ya studio na tuko na mambo mengi tutazungumza na yeye. Tutazungumza na yeye mambo ya siasa because nowadays ni mtu ambaye anajihusisha sana na siasa ya Canada pia ya Congo, na watu wengi wako wanajiuliza, je, William ametoka kwa mambo ya media amekuwa sasa ndani ya politiki? Tuko na yeye hapa atatuambia. Pia nowadays iko nazungumzia mambo ya madawa, dawa za asili, zile dawa za nyumbani Afrika, na watu wengi wako wanajiuliza maswali mengi kuhusu hiyo, pia atatuambia. Na yeye ni mkongwe, kando na kukua kwa maisha ya amekaa hapa Canada siku za kutosha almost 25 years kama sikosei, 24 years.
Ndiyo. 24. Mm.
Sasa hapa Canada kuna fléau kubwa ambayo imetokea ya madivorce na imeingia sana kwa community.
Mm.
Sasa imeanza kuingia sana kwa community za wa Afrika na zaidi Waswahili, watu wa kutokea Burundi, Congo, Rwanda, Tanzania, Kenya. Na kuhusu hiyo fléau pia tutaizungumzia na yeye. Basi acha kwanza tuanze na mambo ya politiki. Antuka, karibu tena kwa ndani ya studio zetu.
Ndiyo, nashukuru.
Na kama gisi tulivyozungumza, umesikia pointi ambazo tutazungumzia leo.
Ndiyo.
Watu wengi wamekuona huko unajihusisha kwa mambo ya politiki, siasa, na wanakuona na watu wa gouvernement ya Canada.
Mm. Mm.
Na wakati rais wa Congo Bwana Felix Tshisekedi alikuwa USA, ulienda kule kwa kutana na yeye, na hapa mwezi jana ulikuwa na mke wa rais, vice president wa Kenya, mke wa Bwana Riggy G, Honorable Riggy G.
Mm. Mm. Mm.
Tuambie, unatarajia kuingia kwa siasa ama kuna ni plani gani, ni mambo gani inaendelea na watu wajue?
Asante kwa hiyo swali. Kwa kweli kama uko mtu wa media, juu mimi ninajitambulisha sawa mtu wa communication, homme de media kwa Kifaransa. Niko mtu nafanya mambo ya media.
Na Swahili kikuwa ngumu, kikuwa ngumu mix na French na English pia.
Ndio. Ndio lugha zote tunaziongea, ndio maana wakati mwingine tunaanza changa changa kidogo.
Yes. Aha.
Ukikosea ngambo ya Kiswahili na unatia Kifaransa kidogo au Kiingereza kwa.
Asante.
Na kama uko kwa media hauna ile choice ya kusema kama usikutanane na hao watu. Sasa politiki ya Canada, bo, sawa mtu naishi hapa Canada, ndio kwa maana ninajikuta niko na wa politician wa Canada. Politiki ya Congo pia sawa mtu ambaye anatoka Congo na sio Congo tu, kwa leo hata watu wa East Africa pia, sawa gisi tulikutanana na Madame Rigati mwezi jana.
East Africa pia.
Alikuja hapa mke wa yaya alikuja hapa kuongelea juu ya organization yake ambayo inahusika na vijana wanaume.
Mke wa Vice President wa Kenya. Alikuwa Toronto.
Alikuwa Toronto ya na alikuja ongelea organization yake inahusika na wa vijana wanaume juu kufatana na yeye siku hizi kuna organization nyingi zinatetea tu uhaki wa wasichana wa mama, ila tunasahau vijana wanaume pia kama wanapashwa pia wawatetee.
Wa mama. Vijana. Yes.
Na akaonesha ya kwamba ukienda kwa masomo leo uko nakutana 80%, 80% hata watu ya kwa shule ni wasichana, ila bagarçon wanakuwa wadogo sana.
Wasichana, yes.
Ni kusema ni juu akasema ya kwamba inaonekana kwamba tunawachilia sana wavulana na tunajioccuper sana na wasichana sana, na ndio hiyo organization yake iko na kwenda fasi yote duniani kupima kuongelea watu juu ya kusema kama wa vijana pia wanaume pia tuwakumbuke.
Wasichana.
Kufatana na yeye anaonyesha ya kwamba bila baba hakuwezi kuwa mama.
Familia, yes.
Familia haiwezi kuwa, hawezi kuitwa mama kama hakuna yule ambaye anakufanya kuwe mama. Ndiyo hiyo ndio, na ndio kwa hivyo alifika Toronto na tulikuwa moja tuseme main media ambayo iliitwa juu ya kumkutana, kufanya interview naye na media yetu pia kumshindikiza kwa mambo mengine ya office ambayo ya kwa niaba ya Africanada Television.
Media kwa niaba ya Africanada TV.
Ingine tukamshindikiza pia kwa mambo mengine alikuja afanya hapa Canada. Bo kufatana na media zenyewe niko director wa media, CEO wa media tatu kwa hivi. Kuna Africanada TV ambayo inahusika na mambo ya Canada, sana sana kwa sisi weusi wa Canada, sio wa Afrika tu. Kuna wale weusi pia walikuja tokea zamani ambao wako hapa, tunahusika na hao pia, ndio Africanada Television. Na kuna Uvira Online. Uvira Online inahusika sana sana na mambo yanayopita huko kwetu Central Africa sana sana na East Africa kwa leo. Ni kusema sana sana Congo, Rwanda, Burundi. Hiyo Uvira Online inahusika na hiyo. Ila pia tumejitupa katika mambo ya production ya cinema, na kwa hiyo tukaunda na wengine watu huko Toronto tukaunda company nyipya ambayo inaitwa Watu Entertainment ya Inc.
Okay.
Hiyo iko pia incorporate, na hivi tuko tunatumika kwa project mbili kwa leo ambazo zimepata msaada, fund za government ya Canada.
Okay.
Ndio hizo company tatu ambazo niko CEO nazo kwa leo.
Okay. Haukuzungumzia kwa kukutana na Rais Tshisekedi United States huko Amerika. Pia ulikuwa DRC baada ya kutoka Amerika ukaenda DRC, na tumeona picha, baadhi ya picha na mavideo ukizungumza na mabibi wa maaskari huko na wauliza hali ya maisha gisi wanaishi.
Ndio.
So ilikuwa namna gani kukutana na rais huko United States na kuzungumza na wale wake wa wanajeshi huko Afrika DRC?
Bo, unaona Africanada Television sana sana wakati kunakuwa vitu vinapitika huku kwa rahisi zetu wa kutoka Afrika, ndio tunapata sana sana hizo invitation za kwenda pia kucover, na tuna cover hapo juu sisi hapa watu wa Africanada Television tunaongea Kiingereza vizuri sana, tunaongea pia Kiswahili vizuri sana, tunaongea Kifaransa vizuri sana na lugha nyingine za Afrika sawa hiyo Lingala tunaongea vizuri sana.
Okay. Na French pia. Yes. Yes.
Na kwa siku hizi ziko nakuja tuta incorporate mtu ambaye atakuwa journalist ambaye atakuwa anaongea pia nini Kirundi na Kinyarwanda.
Okay.
Juu tuko napenda kabisa tuingie huko huko pia, na ndio kwa maana nilipoenda Afrika mwaka jana nilikutana na mama bibi ya rahisi ya Ndiyo, yeah.
East Africa. Kama sikosei ulikuwa Burundi pia.
Tulikutanana Gitega na ya mke wa rahisi Papa Evariste Ndayishimiye, ya donc mama Angeline ndiye tulikutanana naye huko na tukaongea.
Na mke wa rais wa Ndayishimiye, okay.
Tulikuwa delegation na wengine wa Canadien ambao nao walikwenda huko mu cadre ya mainvestissement wanapenda kutumika kuinvest huko Burundi.
Kuinvest huko.
Na mimi nilikuwa hapo, na ndio kwa leo niko na hiyo mission ya yenye nilipewa naye ya kusema kama kucréer ile pont, ile liaison na ile marelation na batu fulani fulani hapa Canada benye banaweza kuwa intéressés ku investir kule Burundi na mambo ya communication pia.
Burundi, yes.
Mabitu yote habyamalizia a 100%, ma négociation zimwa zimwa zingali zinaendelea. Bon, unajua ni bitu ya gouvernement, batu tunaenda polepole.
Ila bikimalizika vyote mtaona tu mafruits gisi zitaanza kuwa zinaonekana tu kwa ni vitu ya media, donc haviwezi fichama.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa nafikiria kwamba uko nataka kutoka kwa upande wa media na kwenda kwa siasa ni kuenda kucover hizo ma event zinakuaga za wanasiasa ambao wanakuaga, sio kwenda kwa politics. Ama kuna tuambie, kuwa muwazi, tuambie kwamba tu expect kuona William kwa miaka miwili mitatu naye akikuwa mwanasiasa ama ni
No, watu wengi wananielezea, wananiuliza kwa nini siingie kwa siasa. Kwa kweli najua ninaweza nikaingia kwa siasa na ninaweza nikagombea sana sana sawa huku kwetu Uvira, ila kwa kweli siasa haijawahi ni intéresser sana.
Yes.
Sijasikia inaniita sana. Na ndio kwa maana ninafurahia nibakie sawa analyste politique, mtu wa mahabari tu.
Okay.
Ndio kwa maana nawafuatilia sana watu wa siasa. Kwa hiyo tu, ila mimi mwenyewe kujilancer kuingia katika siasa kweli hayakuwa mu mipango yangu, na siwezi nikasema kama nimefunga hiyo mlango 100%. Hapana, siwezi kusema kabisa kama ninaifunga. Hatujui Mungu kesho
Anatayarisha nini?
anatutarajia anatutarajia kwa Kiswahili mtacomprendre.
Yes. Okay. Asante.
Donc anatutarajia nini? Donc en tant que mwanadamu haiko mzuri kufunga mlango, ikionekana wakati mmoja keno niingie hapo, naweza nikaingia pia. Ila sijuani kweli naingia kwa siasa ili nikuwe nashinda nakaa huku kwa parliament. Hapana, mimi siko mie huku huyo, siko mie huyo ya.
Okay, asante. Asante. Umekuwa mtu wa kuzungumzia sana kwenye media mambo ya dawa za asili ambazo mababu wa Afrika walikuwa wakitumia na kuwafanya waishi siku nyingi. Nini imekupushi sana kwa kuzungumzia zile dawa? Miti shamba, hizi dawa zinazosaidia watu kutunza magonjwa mbalimbali. Na nimeona baadhi ya mavideo zako kwenye channel ya Africanada TV, na watu wengi wakaniambia, je, unaona mambo ya William iko nafanya? Nikasema yeye nimeanza kuiona. Hiyo pia imesababisha kusema tukuite tuzungumze kuhusu hiyo point. Nini imekupushi sana kuzungumzia yale mambo ya yale madawa nao na mafaa gani yako kwa yale madawa?
Asante sana kwa hiyo swali, na ni swali naulizwa sana hata na wale ambao hawako wa journalist.
Okay.
Juu kufuatana gisi watu wananijua, wakiniona ninatoa video hizo wanajiuliza William amechange, anakuwa muganga, anakuwa nani?
Yes.
Ila mimi niko chercheur indépendant wa science, donc science de médecine maison, de remède maison, donc chercheur indépendant wa science de remède maison.
Umekuwa doctor.
Oui, juu watu wanaiita sana sana sawa dawa ya asili, ila mimi na préfère sana gisi wanaita mkiingereza, wanaiita remède maison, ni kusema dawa za nyumbani, zile ambazo nazo katengeneza kwa nyumba.
Nyumbani, yes. Nyumba, yes.
Ile ya kuita traditionnel ni sana sana wazungu wale ambao wanaingiza pesa, wale wanatumia watu wa macompagnie pharmaceutique wanaipenda kuishusha chini, ndio wanaiita eti remède, aseme dawa traditionnelle, traditional medicine, ila hakuna kitu kilicho traditional mule ndani, juu ukionyesha mtu leo kama ye akikamata karafu na kitunguu sumu kutia pamoja, kesho atapona high blood pressure, tension arterielle.
Medicine, yes.
Hakuna kitu kiko traditionnel humo ndani, ila ni kitu anatengeneza nyumbani, ni remède maison, ni kitu anatengeneza mwenyewe. Juu wale watu wanafanya milioni hapo mwa hiyo ile maindustrie pharmaceutique inachukua ile ile wanaiponda, wanaifanya inakuwa kinini, wakishaifanya inakuwa kinini, wanakuja kukuuzishia hayo. Sasa kusema kama wewe usitengeneze, wanakuonyesha kama wewe ukitengeneza mwenyewe ni traditionnel. Nani mwenyewe anapenda baki mu mambo yako traditionnel? Hakuna mtu anapenda baki mu mambo yako traditionnel.
Hakuna.
Donc kwa Kifaransa wanaiita ni kitu inakuwa iko péjoratif. Ni kusema wanaleta himo kidogo, wanajua na vichwa yetu.
Ndio tu tuneglige kujua kama tunaweza jitunza wenyewe. Uliuliza nilianza hayo mambo namna gani? Mimi niliwahi teseka sana na ugonjwa wa high blood pressure, tension arterielle, kwa miaka 8. Sana wakati mmoja nikasikia nachoka na kunywa dawa. Nilikuwa nikikunywa dawa nilikuwa nikikunywa dawa za nilikuwa nalipa sawa dola 35 $35, 35, 35 kila miezi 3.
Mm. Na tano, yes.
Sasa ukikalkulate hizo pesa nimepoteza tokea kwa miaka 8, utaona kama ni pesa nyingi, na siko mimi mwenyewe tu.
Ni pesa mingi.
Hiyo ugonjwa wa tension arterielle, high blood pressure ni ugonjwa unatesa watu wengi sana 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 hapa chini kwetu, chini ya kwetu hapa USA. So unajua ni watu wanene wanene wanakula sana.
Yes. Wanakula, yes, hizi fast food sana.
Sasa wewe tuseme kwa ile milioni wako milioni 400, tukamate basi milioni 50 tu ya tuseme this is the minimum, hiyo ndio minimum wako na ugonjwa huo, na kila mtu auze dawa za dola 10 kwa mwezi mmoja, milioni inakuwa 500 million.
Yes. 500 million.
Yes, 500 million, unaona.
Yes, 500 million. Yes.
Na kule Etazini naweza kukuhakikishia kama walio na hiyo ugonjwa hawako chini wa 100 million watu Etazini. Na hapa Canada pia tuko na population ndogo, tuko na 35 million, ila hapa Canada tunaweza jikuta pia hatuna chini ya 5 million, 5 million ya watu wako na hiyo ugonjwa. Na hiyo ni business kubwa sana kwa industry hizi, ma industry pharmaceutique. Na ndio kwa maana magonjwa mengi yako hapo, wanatupatia tu zile tiba au dawa za kuicontrol, ila hawapendi zipone, juu ikipona hauwaingizii tena pesa.
Zipone, yes. Hawafanyi pesa.
Na mimi nilitumia madawa hayo kwa miaka 8. Wakati mmoja nikasikia nimechoka, na ndio nikaanza maresearch yangu, nikakuja pata hiyo dawa na nikaitumia kwa wiki 2, na ugonjwa huo kunakuwa miaka 2 sasa ulipona 100%.
Okay. Okay.
Na juu kwa hiyo wakati ya mbele roho yangu ilikuwa inauma kila wakati, ilikuwa inapiga kila wakati, ila kwa leo unaona?
Okay. Ukiingia ndani ya studio zetu, nimekutana na Bwana Ida Bulenga.
Ndio.
Amekuona kama miaka miwili mitatu mlikuwa mjaonana.
Ya miwili ya.
Amesema eti wewe umerudi kuwa young kama kijana wa miaka 30, ume lose weight, ume lose kilo mingi na umekuwa kama kijana kijana, kitambi imepotea. Je, unafikiri kwa kutumia tumia zile dawa imekusaidia zaidi?
Nimetumia hizo dawa, sio hiyo ya high blood pressure tu. Nimetumia tiba nyingi.
Okay.
Nimeachana kwa kweli na haya madawa mengine, ila niliingia kwa study nyingi sana. Nilianza soma sana na kufanya ma research mingi sana, research mingi, madawa mengi. Na hiyo yote mengine nilikuwa nayatumia kwanza mwenyewe mbele niyatoe kwa watu wengine. Na hiyo yote ilinisaidia mimi kwanza, kisha ikasaidia watu wengine. Ndio kwa leo hii nimetoa video sawa 5, na niko wakati nyingi naomba Mungu anipatie wakati ili nipate wakati ya kufanya ma research, kuendelea kutoa zingine. Ila na kitu inanipatia nguvu sana kwa leo ni ile ma témoignage, testimony ninapata. Ninapata témoignage kutoka dunia mzima.
Hiyo pia ni swali ningekuuliza, nitafuta kuuliza ya kwamba zile video unafanya, je, kuna watu wanakuita kuambia kwamba wanapotumia ile mifumo umewaambia ya kufanya zile dawa, je, wanakuita kuambia kwamba zinafanya kazi ama wengine hawakuiti?
Yeah. Watu wananiita wengi kunielezea ya kwamba video zinawaponyesha. Ndio inanipatia nguvu sana kwa leo.
Okay.
Yeah, hapa nyuma nimetoa video moja ya prostate. Na baba mmoja hiyo témoignage imenigusa sana. Baba mmoja aliniita akasema, wewe mtoto wa Muyuku jua.
Anafahamia mzee wako.
Anafahamia, akasema mimi naomba Mungu tu akupatie miaka mingi.
Yes.
Akupatie miaka mingi. Huyu baba aliteseka na ugonjwa huu kwa miaka mingi sana.
Okay.
Akasema mimi nilikuwa nasikia mkojo, nishakojoa kwa mahali nakaa.
Mahali nakaa.
Sasa nilipoona hiyo video mtu mmoja amenitumia kwa WhatsApp.
Mm.
Nilipoona hiyo video nikaanza hiyo dawa ulisema humo.
Mm.
Baba, na mimi naanza sikia mkojo, ninafanya dakika 20 mbele niende ku toilet, na nafika ku toilet na kujua vizuri bila shida.
Mm. Mm. Kutoka. Mm.
Akasema nilikuwa nakuwa embarrassé sana, na ninaamini siko mimi mwenyewe, na dawa hii nitaendelea kuitumia mpaka itaniponyesha a 100%.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Huyu baba ni aliita hapa nyuma nyuma tu. Kuna mama mmoja aliita pia kutoka Bukavu, alipona ugonjwa wa kisukari.
Mm. Okay.
Nilitoa hiyo dawa ya majani ya hembe tu, gisu naipiga, kuna kunywa maji hayo.
Mm. Mm.
Huyu mama ametumia hii dawa kwa miezi 2, na alipoenda kumwona dokta, dokta kamuuliza kuna kwa miaka mingi na kutunza, kwa nini mara hiyo ugonjwa umeenda?
Mm. Mm.
Huyu mama akasema nilimwomba Mungu sana na kwa kweli Mungu amenisikia.
Eh, amejibu maombi.
Amesikia maombi hii wakati. Dokta kamuelezea ugonjwa umepona. Huyu mama aliniita na wakati alisema baba, nitafuta telefoni yako sana, nikaipata.
Ndio.
Akaita, alikuwa analia kwa simu.
Mm. Asante.
Hiyo ni matémoignage yenye napata hapa nyuma, ila témoignage ni nyingi sana.
Mm.
Na so, kwa kurudilia kwa question yako, nilifika Kongo mu 2014, mu 2015 na mu 2020 nikaona kuna magonjwa yale madogo madogo ambayo yanatutesa sana nyumbani.
So, ndio. Mm. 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 Mm.
So unajua nchi sawa Kongo watu wanateseka kwa vita na mambo mengine.
Yes.
Kisha nikaona tena nikasema na haya magonjwa pia yaendelee kututesa.
Mm. Mm. Na kuna madawa za kusaidia.
Nikasema na dawa ziko, mimi zimenisaidia sasa, kwa nini nisitoe hizi dawa ili watu wengine pia ziwasaidie?
Yes. Mm.
Na ndio hivyo nilianza kufanya ma research, natoa dawa leo, kisha watu wananiita sasa kunielezea, baba, kama kuna gisi tutafutie na dawa fulani pia.
Mm. Mm.
Hivi nimekuwa na list kubwa ya madawa ambayo ninatumika yeko nafanyia kazi ili nizitoe kesho kesho yake pia.
Okay. Unafanyia kazi. So, kwa hiyo tukuite doctor ama tukuite rechercheur?
Nabakia tu chercheur indépendant wa science des remèdes maison.
Mm. Okay. Kuna mtu pia ameniambia kwamba umeacha bia. Unafikiri je, ni kweli? Kuna ukweli wote pale? Ulikuwa mtu ambaye una uzoefu wa kupiga bia na kupitia zile dawa pia zimekusaidia, na je, kuna ukweli pale?
Bo,
Ni kweli haugusi bia siku hizi? Because nilikuwa nimetayarisha hata wine kidogo baada ya interview uchukue hata glass moja.
Bo. Bo, kwa kweli hiyo question singelipenda kuirépondre hapa kwa mbele ya kamera, basi vile umeiuliza, bo, ndiyo niliacha hivi kuna kwa miaka 2 na miezi sawa 3.
Hautumii wine.
Niliacha kabisa, niliacha na namshukuru Mungu juu kwa mwanzo nilikuwa nikijikaza sana.
Mm.
Nilikuwa nikijikaza sana, ila ilipopita sawa miezi sawa 6, Mungu akagusa mwili yangu akaireforme mwingine façon, mpaka wakati nyingine kwa leo nisikia hata harufu ya pombe nasikia sawa nitatapika.
Mm. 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 Wow.
Sasa kwa hiyo kwa kweli hata na kwangu naweza nika recevoir, nikapokea wageni, nikawanunulia pombe na ile nabaki hapo tu.
Mm. Mm.
Na chupa ya mwisho nilimwanga juu kwangu kulifanya kama miezi 6 sipati mtu anakunywa pombe.
Mm.
Chupa ya mwisho ilikuwa vile ilikuwa ishafunguliwa kwa miezi 6 ya whisky mzima nikaimwanga tu.
Mm.
Ndio hiyo. Bo, na kwa kweli pombe ni moja yao ya kitu kimoja kinaleta magonjwa sana kwa santé zetu.
Okay.
Siko kwa kukuwa clair, siko contre pombe na siko contre mtu yeyote na kunywa, ila kuna vitu, kuna magonjwa mengi ambayo tunajiretrouve, tunajikuta tuko faible, ni juu ya ile kinywaji tunatumia tu.
Mm. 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 Kutumia zaidi ama kutumia tu.
Kutumia zaidi sana sana sio mzuri kwa kweli. Kuna wale wanatumia kidogo.
Mm. Mm.
Unajua nani huyu mama wa huyu Queen Elizabeth ambaye alikufa, walimuuliza swali moja kuuliza kwa nini ameishi miaka mingi.
Yes. Mm.
Secret donc ya mmoja yao ya akasema ya yeye kuishi miaka mingi, akasema kama kila siku alikuwa anakunywa glass moja ya scotch.
Ya yeye kuishi miaka mingi, yes.
Scotch ni whisky. Hiyo ni moja ya secret juu kwa kweli ukikunywa ile moja inakudetendre ma muscle vizuri sana sana, kama unaikunywa mbele ulale, inasaidia mwili kudetendre ma muscle. Na ukiingia kwa ofisi za wazungu wengi utakutana wako na hizo pombe hapo juu mzungu yeye kwake anakunywa wakati anasikia kama no mwili iko na ile besoin, ila sasa sisi weusi ai, kama ile chupa haijaisha
Waafrika wengi, yes. Kama hujamaliza box tatu na box tatu kama hazijaisha ama moja, hautaacha.
au unaona ndio shida tuko nayo sana sana hiyo.
Kwa kutumia excess.
Kama mtu anaweza jicontrôler kukunywa hiyo glass moya na unachia pale ni sawa, ila mimi nilikuwa fika ku point ya kusema kama hata ile glasi moya niliona ni vizuri niache pia, na gisi unasema santé yangu leo ni santé ya chuma. Kwa leo niko nimefikisha 52 ans, donc njo nini ile 30,
52.
nimefikisha 52. Kuna kwa leo kuko ile wanasema real age ya mtu na age biologique. Donc kuko ile miaka ulizaliwa nayo na kuko miaka yenye banakupima damu, banakuambia uko na miaka fulani.
Ndio. Mtu ana yes.
Sasa nilikuwa nikiona kwa internet sana, ndio nikasema na mimi nitaituma. Nikapima hiyo, nikaenda kwa mganga wakanichukua hiyo, waka ni test wanazifanya hapa Canada pia. Age yangu ikakuja. Sasa hii bon, nilikuwa siaisema tu bila nitasema tu hapa.
Yes.
Donc real age yangu ikakuya, niko na 41. Wakati age yangu ilikuja, kuko ile ya kuzaliwa na real age, donc biological age na real age, ikanishusha miaka 11.
Yes. Wow.
Na ndio vile ni kusema kama kuko vitu fulani fulani pia kwa maisha ambayo inapashwa wachane nayo kama kwa kweli unapenda santé yako ikuwe vizuri. Si haiko ile madawa tu, haiko ile matiba tu tuko tunapatia watu, ila ni mimi kwa kweli ninatafuta watu wafanye ile kuchanger mode de vie zao. Na mimi napenda nikuwe mi peke nikuwe sawa témoignage vivant juu kuna nafasi nyingi niko nafika watu hawa wako wananiangalia tu, wanasema uko unafanya nini? Unaona, mtu ananiangalia tu anasema: "Ah, haiko ule William niliona miaka 2 ya kupita." Donc na mtu pale pale iko intéressé ajue mimi nilifanya nini na kile kitu nitamuelezea atakifata naye, paske yeye naye anapenda nini santé yake ikuwe vizuri kesho.
Yes.
Yeah.
Na labda umezungumza kitu moja, unafanya gym pia?
No, si kwa kweli sinyanyui, ila nafanya tu gym kidogo kidogo, na ni kitu nilipenda, nitapenda niseme pia kuna watu wengi wanazania ya kwamba kufanya gym exercice mpaka uende kwa hizo kunyanyua vyuma, uende kwa salle de gym.
Vyuma, yes.
Ndio kuna wale wanafanya ile juu wanapenda hiyo mavifua ikuwe kubwa sana, vitu ya vile, ila juu ya santé unaweza kuona unafata hata kuna nini kwa YouTube, kuna video nyingi sana, exercise ndogo ndogo za nyumbani tu unazifanyia hata kwa sabuleni yako, unatia hiyo kwa television unafata.
Na nyumbani tu.
Wakati nyingine ni dakika 15, dakika 25, 25.
Yes.
Mimi ninakuwa na exercice mbili ambazo nafanya kila juma, nazifanya hata mara tatu kwa kila juma. Na hizo na nimechange pia gisi ya kukula. Pombe kwa kweli nimeacha kwa miaka 2 na miezi 3. Sasa unaleta hivyo vitu vyote pamoja na ndio watu wanaanza ona change, mabadiliko.
Kuna mabadiliko kabisa, Mwili wako umekuwa kama kijana tu hivi na umeanza kuvaa mafitting, unaonekana ni kijana kabisa.
Ndio. Ndio, basi hiyo tu.
Okay. Nilikuwa na swali langu labda litakuwa la mwisho kabla tutimishe kipindi chetu na interview yetu.
Ndio.
Hapa Canada tumeingiliwa na fléau ama jangwa la madivorce, hizi mafamilia kuachana, mke na mume wanaachana, maseparation kwa mafamilia. Mara mingi tumeona kwa familia za Waafrika wale ambao wameenda kwa ukoloni huko USA, Marekani, wale wa Noir American, wengi mafamilia wengi ni wamaskini kulingana na mafamilia zilikuwa sana zinafanya madivorce. Na pia sisi hapa Canada ile fléau imeingia ama ile jangwa imeingia, na zaidi kwa community ya Waafrika, hata kwetu kwa Waswahili imekuwa. Wewe kama mtu ambaye umekaa hapa Canada miaka 24, unaona changamoto gani tutapata kwa siku za usoni ya miaka ambayo inakuja kukuwa na watoto ambao hawana baba na mama? Kama mzazi na kama mtu ambaye yuko kwa social life, nini unaweza kuzungumza kuhusu hili?
Unaona, hiyo ni neno la sikitiko sana tena sana. Unaona hii Canada, Etats-Unis ni nchi za immigration na hapa tunakuja tunajikuta kila watu wana community yao, wako na community yao Na culture yao pia.
Na culture yao pia.
Kuna hao wa Greek, kuna wa Ukraine, kuna wa Chinese, kuna Wahindi na sisi wa Afrika.
Na wa Chinese, Kuna Wataliano.
Wako wengi na kila community inapiganisha ipate fasi yake na ipate fasi yake mwa nchi hii. Unaona? Sasa sisi tuko mmoja wa ile community ambayo ngaliki mpya sana kwa umu Canada. Na mimi kufatana na macontact zangu niko nazo, niko mtu naongea na macommunity zingine na kwenda kwa sherehe zao, naona mambo wanafanya pia, na naona kama tutapata shida kubwa sana paske hii mambo ya divorce iko na détruire famille zetu sana. Na nikirudia nyuma kidogo, haya mambo yalianza sana sana mu communauté za banoir mu miaka ya 1970 sana 60, je pense 65 hivi 70 sana sana, wakati kule Etats-Unis Amerique bali introduire système ya kusaidia kusapoti watoto, pesa za kusapoti watoto, na hapo ndio kwenye wababa wengi wa noir walijikuta wako kwa prison juu ilikuwa inakuwa kama umezaa na hauna pesa au unatumika hakupana pesa za watoto, wanakuchukua unaingia kwa prison.
Unafungwa.
Na ndio gisi miaka sawa 20 after tulikuwa jikuta huko Etats-Unis batoto ambao wamegrandir wamekuwa bila wababa wakakuwa wengi sana, na ndio gisi communauté ya banoir ya Etats-Unis ilianza haribika sana, ila hiyo Na kukuwa masikini sana.
Na kukuwa maskini.
Unaona sasa, na hiyo hiyo ndio tuko nayo hapa kwetu Canada kwa leo.
Canada.
Najua wamama wengi hawapendi tuseme hili neno, ila mimi kwa experience yangu hapa kwa hii nchi na antake mtu niko connecté, naona mambo mengi. Sisemi kama wababa ni wazuri, hapana, kuna wababa wengine wabaya kabisa, ila kitu ambayo inaua sana na iko naleta hiyo divorce sana ni sana sana hiyo mambo ya pesa, Ambazo zinatumwa kwa jina la wamama na mama akishaona ya kwamba anaweza akajiweza mwenyewe, akajimudu mwenyewe, anaona sawa bwana
Pesa, yes. Watoto. Anaweza akajimudu. Value.
hana tena value. Anasahau kama ile presence ya baba kwa nyumba ina impact kubwa sana kwa watoto, kwa familia.
Ina impact kubwa kwa familia, yes.
Anasahau ile, yeye anazania kama mambo yote yanaweza yakakuwa réglé, yanaweza yakafanyiwa na pesa, unaona. Ila wakati nimekwenda huko Toronto nilihamia, nimebaki mwenyewe kwa miaka 7 sawa single father pia. Na nimeona wanawake wengi wa single mother, na kuambia hakuna wamama wanateseka kuliko hao. Cha kwanza wanakuwa na watoto wenyewe, watoto wengi hawasikii. Mtoto akishafikisha sana sana wa garçon akishafikisha âge fulani, kama haoni ile presence ya baba, hapendi kusikia hata mama, unaona. Na mtoto hapa akishakuwa mkubwa na akifikisha miaka 18 na hizo pesa pia Wanakata. Ni kusema ile mambo ilituma ataachana na baba pia inaisha. Anaanza tafuta hata nani bwana mwana za muoa. Utakutana wengi wao kwa hiyo wakati wanaingia mu miaka ya makaranta, miaka ya 40.
Ya menopause.
Unakutana hakuna mwenye anapenda kuingia tena hapa. Sawa gisi comédien mwa anasema mwanamke akishakuwa mu makaranta, ma 45 inakuwa sawa Afghanistan. Kila mtu anajua kwenye Afghanistan iko, hakuna ila hakuna mwana anapenda kwenda huko. Unaona, ndio gisi comédien mmoja alisema.
Yes.
Na ndio hiyo inakuwa unakutana ni wanakuwa na ile wengi wataonesha kama no maisha yako mazuri, ninajiweza, ila kwa kweli mimi nijionea na macho yangu.
Naumia ndani.
Niliona macho yangu hao wanawake juu wengi walikuwa warafiki tu wa hivyo.
Yes. Marafiki.
Na tulikuwa tukiongea na nikawajua sana. Sasa kurudilia kwa swali yako, kitu naweza sema ni kusema kama ni vizuri sana avantage zozote, iwe pesa, iwe droit de l'homme ambayo hizi nchi zinatupatia, tukue uwe baba uwe mama, ni mzuri kuangalia avenir vraiment ya watoto. Ile communauté, ile société leo tuko tunajenga leo hii, sisi tutakwenda, ila wale watoto kama hawana fondement yoyote, tutaendelea kuwa wa slave, Masikini, communauté wa masikini miaka ijayo.
Maskini.
Sisi tutakuwa hatuko tena, na itakuwa juu mtu mmoja alifanya upumbavu. Anaweza kuwa ni baba, anaweza kuwa ni mama, alifanya upumbavu juu ya kitu kidogo. Inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa ni sawa. Sisi wanaume wa Kiafrika tunapenda tujionyeshe sisi kila kitu nionekane mimi ndio baba.
Ni mimi
Inaweza kuwa hiyo mambo ya power pia ya kianaume ya Kiafrika.
Kuna baadhi ya, kabla sijakukata, kuna baadhi ya wamama walikuwa wana complain hapa Canada, wale wa single mother ambao wameachwa na bwana zao.
Ndio.
Tumezungumza na baadhi yao, wanasema ya kwamba kinachosababisha mara mingi hizo madivorce kuwa kwa mafamilia hapa Canada ni wababa zaidi, wengine wanafanya maproject mara mingi Afrika na wake zao hapa bila kujua, na wengine labda nawekwa hata zile pesa zinawekwa kwa akaunti ya watoto kwa ajili watoto wasome. Baba unapata unachukua zile pesa na mama hajui. Pia ile inaleta changamoto kwa familia. Na wababa pia wana complain, wanasema ya kwamba wamama wanapotumia zile pesa hawasikii tena wababa kwa nyumba. Ni mama sasa anafanya mambo yake, ana plan, anashindwa kufikiria hata kama kuna future ya watoto na ile pesa itasaidia kununua vitu kadhaa za watoto, watoto wasome. So hiyo imeanza kuleta challenge. Wamama wanalaumu wababa, wababa wanalaumu wamama kama hawasikii. Lakini sasa zilikuwa nafanyika kwa mafamilia ambayo iko young, kwa ma couple jeune.
Jeune, ouais.
Lakini sasa kumeanza kutokea madivorce pia kwa wazee wa watu wenye miaka 50, 60, pia unasikia ati baba fulani na mama fulani. Wale tulikuwa nafikiria kwamba wanaweza leta msaada kwa community, kuleta kama vile mashauri, pia nazo kule kwao madivorce zinaanza kuingia. So pia ni mambo ya pesa ama ni culture tuko tunavamia kuingia kwa culture ambayo sio ya kwetu ya Waafrika.
Na ndio kwa maana nilisema ya kwamba mambo yako mengi ambayo yanaingia sana na yanaleta divorce hapa juu culture zetu kufatana na gisi tu, wakati tunatoka Afrika, wakati tunafika hapa, ile sana sana ile heshima ya mwanaume juu mu maisha, mwanamke anapenda apendewe, ila sisi wanaume hata kama mwanamke hanipendi sio shida, mwanamke aniheshimu, na hiyo hata kwa Biblia iko ndani.
Yes.
Sana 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 wamama wengi wakifika hapa hawapendi tena kuheshimu wa bwana zao, na hiyo ni moja ya ile iko na vunja sana mandoa ndoa hapa. Ila pia ninajua ndugu zetu hapa Canada wanaume ambao pia wana abuse sana, wana abuse na comportement zao mbele ya wamama.
Ya wamama wake zao
Anapenda aendelee kutraiter mama sawa gisi sawa angaliki kule Afrika, unaona, alors que
kama Na hapa mama na mke wake iko open mind already,
hapa iko open mind, anajua hizo madroit zake vile vyote.
madroit zake.
Mbo kama uko mama hautaitika upigwe kunyumba na unajua kama no Mtu hapigwe hapa, kesho kesho yake no utamwitia tu polisi ule baba na kwenda.
Mtu apigwe hapa.
Ila kama mimi nilitoa hii sana sana ingambo hii kitu ya respect kwa nyumba na ya pesa, juu ukiangalia tunaweza sema sawa 80%, 80% ya divorce ziko hapa ni hivyo vitu viwili kwa kweli. Pesa na nini na respect kwa nyumba.
Kwa nyumba, yes.
Bwana anakuelezea mimi bwana, kwa nyumba yangu mimi huyu sisemaki tena.
Siheshimiwi tena.
Ni kusema ya kwamba inaomba iwe kwa wababa iwe kwa wamama, tupime, tusipime kujiona sisi wenyewe tu, ila tupime kuona hao watoto tunazaa hapa, future itakuwa namna gani, juu ile msingi tutawachia leo ndio itadetermine kama communauté yetu itaendelea vizuri kesho au kesho yake.
Watoto future yao itakuwa namna gani? Donc ile msingi yao ya leo ndio itadetermine avenir yao ya miaka inakuya.
Oui, ni kusema ile héritage si tutabachia leo, juu tukikuwa na batoto wa mingi bana grandir soit na mama au na baba tu, juu mtoto akigrandir na mama tu anakosa ile partie ya baba, na akigrandir na baba tu anakosa ile partie ya mama, na njo pale wote bawili biko important bakuwe eko.
Ya baba. Important kwa famille.
Na ni vitu vyenye siwezi penda kusema kumedia, mais ila kuna communauté fulani fulani ambazo zenye zinaencourager vitu ya vile ili ziendelee kuwa yulu ya communauté zingine.
Ya communauté zingine, okay.
Na sasa sisi tukijiachilia tutakutana communauté yetu ndio inabaki chini ya wengine, na sio mzuri. Tukijiretrouver tunakuwa mu situation si ba africain ya kutoka Afrika, tunakuwa mu situation ya bandugu yetu wenye batukutanaga huku kuko siècle kama ni ngapi, na gisi mnaona gisi biko toujours chini. Donc ni kitu yenye naweza ambia iwe bamama iwe bababa, en tout cas kila mtu ajikaze afanye part yake pour que mambo ya vile tuangalie gisi ya kupunguza madivorce, tusiendelee kuencourager vitu sa madivorce juu ya surtout sana sana kwa wale wanaacha wa bwana, wanafukuza wa bwana juu ya pesa sana sana, ili naita divorce za upumbavu.
Na ina affect watoto sana.
Oui.
En tout cas, tunakaribia fika mwisho wa interview yetu. Wewe ni kama tulivyosema mwanzo ni CEO wa Africanada TV na Uvira Online. Umesema kuna pia Watu Entertainment.
Watu Entertainment, yeah.
So mumetuandalia nini cause tuko kwa summer sasa? Toronto umeandaa nini na Montreal mmeandaa nini? Nafikiri kuna kila wakati huwa mnaandaa ma event. So na kuna mtu ameniambia kwamba uko na partenariat na VL Production kwa kukuza vipaji za vijana wenye wanafanya muziki wa Afrobeat huku Canada. Je, kuna ukweli wote kuhusu ile?
Ndio. Bon, en tout cas kwa unaona hii miaka 2 ilipita, nini hii COVID ilituma production zilikuwa chini sana, hakuwa neno la kufanyiwa.
Yes.
Ila kwa hivi mwaka huu tunaingia déjà mu kazi. Tuko déjà na partenariat Montreal juu hivi Uvira Online, Africanada TV na Watu Entertainment biko basé Toronto, mais communauté yetu ya Kabambi iko njo Montreal, na njo gisi tuna travailler directement na VL Production we mu cadre ya promouvoir sana sana matalent zenye ziko zinatokea mu communauté yetu.
Montreal na Production.
Donc matalent, donc kuko bale batu babiana benye biko mubitu ya miziki, mais aussi kuko bengine biko na mabusiness fulani fulani. Donc bale unajisentir à l'aise parce que hii ni nchi ya promotion. Hata kama uko mzuri ya mkitu unafanya, kama hakuna promotion, mtu akienda ku Google akitape haoni kitu juu yako, na hata kucroire hata unamwambia mahistoire 100. Donc na ile na encourager bale bandugu yetu, musikuwe munasema oh, bitakuwa cher, bitakuwa hivi. No, haiko kila kitu njo tunaomba hata kulipa. Kuko vingine vitu tunaweza kamata tu ku we peke ya ile production, mais promotion iko kitu ya maana sana. Donc najua pale vile production en collaboration na Africanada Television, tunaanza hiyo partie ya promouvoir talent zetu ku niveau ya Montreal na zingine hata mapartie za Canada.
Okay.
Pour ce qui est rapport na Watu Entertainment TV, mutaona mambo yenyewe yako natoka, mais tuko nafanya déjà kuko kutatoka liste ya 100 Canadien ya origine africaine benye tunapenda kutoa juu ya kuencourager surtout bajene yetu baone kama iko na mamodèle mu communauté zetu. Donc njo projet yenye tutaanza déjà à partir ya nini ya Watu Entertainment Inc. Yeah, kufatana na madawa kwa wale wenye ile madawa juu tumeongelea madawa pia. Donc
Nafikiri kwa mwisho nitakupatia nafasi ya kuzungumza na watu.
andi
Bo basi watazamaji wa Baraza Media TV, tunafika mwisho wa interview yetu na bwana CEO wa Africanada TV na Uvira Online. Basi tutamwachia nafasi then tunatamatisha interview yetu. Karibu kama una jambo la kuzungumza na mafanzi wetu, nafasi ni ya kwako.
Neno naweza sema kumwisho ni kusema kama tuko mwa nchi hii Canada kuimiliki pia na wengine ambao wali tukutana hapa. Na kwa nchi hii Canada hakuna mtu atakupatia fasi yake kwa bure. Kila fasi hapa inapashwa kui mériter. Donc tukiendelea upumbafu, tukiendelea kufanya mambo yenye yatakuwa yanatuacha nyuma, na ndio vile tutabakia communauté nyuma miaka na miaka. Ila naita tu wale ambao wako kama ni maideza mzuri, iwe mama iwe baba, hata mama nyumbani pia, juu ile kazi ya ménage kama ulichagula kubakia nyumbani, sawa femme de ménage, sio kazi ndogo pia, ila tuunge sie wote force yetu ili kila mtu apane ile force yake kubwa yenye anaweza kuwa nayo kwa mwili, kwa akili, kwa fikira, ili communauté yetu sisi wote tuibebe mbele kwa nchi hii.
Asante. Basi tulikuwa na bwana CEO wa Africanada TV William Muyuku kutoka Toronto, hapa Canada, na mimi ni Thomas Sankara Mali ya Mungu. Basi tukutane wakati mwingine. Ukihitaji kufanya interview, kama wewe ni mfanyabiashara, ni mwanamuziki, ungependa kurecord, ungependa kushutiwa harusi yako, ungependa kufanya photo shooting, andika tu contact kwenye namba, ama tutaweka namba yetu hapo na tutaweka email yetu hapo ambako unaweza ukatu contact na unafanyiwa hizo service na mengine mengi tunafanya hapa Montreal pia Toronto, tukifanya partenariat na Africanada TV. Tunafika mwisho wa interview yetu, usikose kucomment, pia kuacha kulike na kushare na kusubscribe pia kwenye channel yetu ya Baraza Media TV. Na tukutane wakati mwingine. Bye.